Pale kwenye kiti cha maungamo, kwa sababu wakati fulani tumeshiriki uovu huo. Wakati mwingine tumeshangilia uovu unapotendeka. Kushangilia uovu unapotendeka ni kushiriki uovu huo. Kama ukukemea uovu na utazama tu, na wewe umeshiriki kwa namna moja au nyingine, na hivi umeshiriki dhambi. Lakini la pili ambalo ni la kawaida kabisa linamgusa mtu yeyote ni jamii zetu na ubinadamu wetu. Jamii zetu za Kiafrika zilikuwa na namna ya kuwasamehe watu ambao wametenda uovu. Amekwenda kinyume mtu na taratibu za jamii, anapewa sehemu ya fidia kama kulipiza uovu, yaani kumrudisha katika jamii ya uadilifu. Na mara kadhaa tumeona watu wanapeleka debe za pombe za kienyeji kwa ajili ya kulipiza uovu waliotenda. Sasa sisi leo wabatizwa tunakwenda katika kushiriki hiyo, lakini tukumbuke hili, hata jamii zetu ziliishi, waovu walirekebishwa, waliadhibiwa. Hiyo ndio kigezo. Kwa hivi tunapokwenda kufanya uchaguzi, tunapoandaa hiyo, tufikiri nalo hilo pia kwamba tukitenda uovu tunapaswa kulipia sehemu ya huo uovu. Kigezo cha nne ni commitment, yaani kujitoa mwenyewe, yaani ujitoe unapoenda kutenda yote katika kipindi kijacho hicho, jitoe wewe mwenyewe. Fikiri kwamba unachokitenda unakitenda kwa ajili yako mwenyewe. Fikiri kwamba unachokitenda unakitenda kwa ajili ya watoto wako. Fikiri kwamba unachokitenda unakitenda kwa ajili ya taifa zima la Tanzania. Pia fikiri kwamba unatenda kwa ajili ya dunia nzima na unatekeleza wajibu ambao Mungu amekupa utekeleze kwa ajili ya ustawi wa watu na jamii zote za dunia. Sasa kama utekelezi hiyo hujawa committed, unavunja misingi ile ambayo tumesema hapa, amesema baba hapo mwanzoni, umekiuka tunu za ukweli, uadilifu, uaminifu na tunu nyingine, unakuwa hujatenda haki na hivyo umekiuka taratibu za jamii yetu. Na hii commitment isiwe sababu tu ya mambo fulani fulani, kwa sababu wakati mwingine mtu anaongozwa pengine na tamaa ya pesa, ama anaweza kuongozwa na vitu fulani, ama anategemea ujira, yaani unafanya kazi kutegemea ujira. Hii ya sasa commitment yetu isiwe kwa ajili ya kutegemea ujira, yaani pesa na marupurupu yanayotokana na hilo, kwa sababu ukishaingia huko utaingia kwenye mitego mingine ambao mwanzoni hapo nimesema tupinge rushwa, tupinge uonevu, tuwe wa kweli na waadilifu. Sasa tulinde nini? Tulinde ustawi wa wote. Yaani unapokuwa committed, sema hapa naenda kufanya hivi kwa ajili ya watu wote, Watanzania wote, sio kwa sababu mimi kuna uwezekano kupata chenji hapa au pesa kiasi kadhaa, kwa hivi naenda kufanya hivi. Hiyo ndio commitment yangu iliko hapo. Tulinde ustawi wa wote, tulinde utu wa binadamu, utu wa watu. Yaani unapo mwenzio anapodhalilika jirani, hadhaliliki peke yake, anadhalilika, inadhalilika jamii yote ya binadamu wote. Tujifunze kidogo kwenye jamii zetu. Kwa mfano, mwanamke mmoja akikosea, nasema mwanamke, mwanaume pia anaweza kukosea. Mwanamke akikosea, tunasema wanawake wa siku hizi wote ni waovu. Hivi mmoja akionewa, tumeonewa sisi sote. Mmoja akitenda kosa, sisi sote tunashiriki hilo kosa kwa namna moja au nyingine, madhara au kushiriki kosa lenyewe kwa wenyewe, tunashiriki.
Kwa hivi kwenye jamii tunapata, kwenye familia tunapata tumaini la uhai na maendeleo ya binadamu anayethamini utu wa watu, mpango wa Mungu na uzuri wa mama dunia. Shambulizi lolote dhidi ya familia ni shambulizi dhidi ya binadamu wote. Sisi sote tunapaswa kuutunza na kuheshimu uhai. Kama hatutunzi na kuheshimu uhai, tunaangamiza kizazi chetu, tunaangamiza kizazi cha binadamu, tunatenda dhambi. Hivi tukumbuke kwamba uhai ni zawadi kutoka kwa Mungu. Life is a sacred gift. Na uhai ni mali ya Mungu. Hakuna mwenye haki ya kutoa uhai wake yeye mwenyewe au kutoa uhai wa mwingine kwa namna yoyote, awe mwovu, awe mwema, awe wa namna gani. Hakuna mwenye haki ya kutoa uhai huo. Sote tunapaswa kuulinda uhai. Ni zawadi ambayo Mungu mwenyewe ametupa, lakini si haki yetu, ni haki ya Mungu mwenyewe kuutoa na kuleta uhai. Hivi tuheshimu familia zote, familia ya damu ya kuzaliwa, yaani ya baba, mama na watoto. Halafu tuheshimu familia ya binadamu, yaani sisi sote ni familia, familia ya Mungu. Ametuumba kwa namna tofauti, warefu, wafupi, weupe, wa rangi tofauti, lakini sisi sote ni familia ya Mungu, na humo tunapaswa kutoa heshima na kupata Mungu atukuzwe kwa namna hiyo. Vinginevyo tukivunja tukaenda kinyume na mpango wa Mungu, tunaharibu dhima nzima ya uumbaji, na hivi tunakuwa tumetenda uovu, tumeasi. La pili ni kazi za binadamu. Mungu alipomuumba mtu katika kitabu cha kwanza alimpa kazi, alimshirikisha kazi yake ya uumbaji, alimwambia atunze bustani ya Edeni, alimpa kazi ya kuwaita wanyama, kuwapa majina wanyama na viumbe wengine, awape majina, na majina hayo yakawa ndio majina ya viumbe vile, na kazi zile zikaendeleza. Kazi zetu tunazozitenda ziakisi na ziurejee utukufu wa Mungu katika jamii zetu. Mwalimu Nyerere mara moja na mara nyingi alisisitiza hilo kwamba kazi ni utu, lakini leo hii hatupaswi kusema tu kazi, kwa sababu sasa kazi zimegeuzwa, nyingine kazi si halali. Kwa hivi kazi yoyote ambayo ni halali ni utu, na hiyo kazi inaakisi utukufu wa Mungu katika viumbe vyake. Kazi ambazo sio halali hazileti utukufu wa Mungu katika jamii, wala hazileti kitu cha maana katika jamii, zinaleta uharibifu na upotevu wa watu. Tumesema mwanzoni kwamba mtu asifanye kazi kwa ajili ya pesa tu, au tunapoenda kuyatenda yajayo tusitende kwa ajili ya pesa tu. Lakini linapokuja swala la kazi, mtu asifanye tu kazi ovyo ovyo. Yaani tunapoenda kufanya uchaguzi huo tufikiri na swala la kazi kwamba mtu asitende kazi tu, yaani awe kazi kama mtumwa tu, yaani anatenda basi apate chochote, apate matokeo yoyote. Tunataka matokeo kwenye kazi. Mtu anafanya kazi ili apate matokeo. Hata Mungu alipomwambia mtu alime, atunze bustani ya Edeni, alisema humo atapata chakula chake, atapata mahitaji yake ya msingi. Sasa mtu akifanya kazi asipate ujira wake, basi mwisho wa yote tunakuwa tumemtumia mtu huyu vibaya na tumekiuka pia maagizo ya Mungu. Hii kazi iheshimu utu wa mtu, kazi imsaidie mtu kupata mahitaji yake, kazi pia imsaidie mtu mwenyewe kujipambanua zaidi na zaidi. Ndio kusema, tumesema hapo mwanzoni kuna principle of subsidiarity au tunasema utendaji, mipaka ya utendaji, ngazi na mipaka ya utendaji. Baba amesema hapo mwanzoni hizi kazi ziheshimu hayo mambo, utu wa mtu, mipaka ya utendaji. Analoweza kufanya mtoto mdogo wa miaka 2, mwache afanye, afanye tu, kwa sababu ndio sehemu yake ya kujipambanua. Na katika serikali au katika jamii zetu, yapo mambo yanaweza kufanywa na kijiji, yapo mambo yanaweza kufanywa na wilaya, yapo yanaweza kufanywa na taifa. Kila mtu afanye hilo. Hiyo ndio principle inayosema mipaka ya utendaji, subsidiarity. Analoweza kufanya mdogo alifanye hilo, kwa sababu ndio Inapaswa hivi, analoweza kufanya mtu wa kijijini, acha alifanye yule, ili wote tuonekane tumeshiriki katika kuijenga jamii bora. Using'ang'anie wewe mkubwa kwa sababu unaweza, ili usifiwe, unang'ang'ania kuyatenda ya mambo yote wewe mwenyewe, ili unataka kutenda. Na hasa hatari kubwa ni zaidi kwamba mkubwa anaweza kung'ang'ania kutenda jambo la mtu mdogo, ili achukue utukufu wa mtu mdogo waufanye wa kwake, na yule mdogo asionekane na kitu chochote. Hatari kubwa, na hiyo sheria inalinda hilo, mkubwa asimkute mdogo katika utendaji, katika ushiriki katika jamii. Hilo tunapoenda kuruka miaka yote, sio ameunda ndege, baadaye anaunda kitu chengine bora zaidi. Hata nyumba haishi ya mtindo huo. Leo tuna kanisa la mtindo huu, ukienda pengine pana kanisa la mtindo mwingine. Huo ni uwezo ambao Mungu amempa binadamu wa kuboresha, kutumia maumbile aliyotenda mwenyewe Mungu kwa ajili ya kuboresha zaidi na zaidi, na hiyo ipambanue utukufu wa Mungu, kwamba katika kazi hizo zionyeshe utukufu wa Mungu. Uwezo huo uakisi utukufu wa Mungu katika binadamu. Sasa leo katika dunia leo binadamu wameendelea sana teknolojia, kiuchumi, kisiasa, kijamii, lakini maendeleo haya yamewagawa watu. Maendeleo yamewaweka watu kwenye makundi mawili. Kila sehemu kuna makundi mawili, wengine wanaitwa wenye nacho, wengine wanaitwa wasionacho, wengine wanaitwa matajiri, wengine wanaitwa masikini, na makundi mengine mengine ambayo yanagawanywa kwa sababu ya maendeleo haya. Binadamu aendelee sawa sawa. Sasa hii inaleta nini? Inaleta picha gani katika jamii zetu, hasa pale haya makundi yanapotengeneza namna fulani ya uonevu, matabaka yanatengeneza uonevu, yani tabaka moja linakandamiza tabaka lingine, na hasa la kukandamizwa ni hili tabaka linaloitwa la wasionacho, japo na wenye nacho wanaweza kukandamizwa pia na wasionacho, lakini wa kwanza kumkandamiza mwingine anaweza hasa kuwa huyu mtu wa kwanza mwenye nacho kumkandamiza asiye nacho, au tajiri kumkandamiza maskini. Inawezekana pia maskini akamkandamiza tajiri, lakini la kwanza ni zaidi tajiri kumkandamiza maskini. Tuzingatie kanuni ambayo kwa Kiingereza inaitwa Universal Destination of Goods. Universal Destination of Goods, kwamba Mungu ndiye muumba wa vitu vyote, na hivyo vitu vyote Mungu ambavyo ameviumba amewapa watu, watu wote, yaani sio wachache wamepewa rasilimali, wengine hawajapewa. Sisi sote tumepewa ardhi, sisi sote hewa ni kwa ajili ya watu wote, maji ni kwa ajili ya watu, kama ni misitu ni kwa ajili ya wote, kama ni mbuga za wanyama ni kwa ajili ya watu wote, kama ni madini ni kwa ajili ya watu wote, sawa sawa. Na watu wanapaswa kunufaika na hivyo vitu vyote, na kwa namna pekee kwamba binadamu wote ni sawa, wanene, wembamba, wakubwa, wadogo, weupe, weusi, wa njano, wote ni sawa. Hiyo ni kanuni inaitwa Universal Destination of Goods. Hiyo tunapaswa kuifikiria tunapoenda kutenda hayo makubwa hapo mwezi Oktoba. Tuikumbuke nayo hiyo na tuifikirie tunapoendelea katika shughuli hizo mbalimbali. Tutamani kuona mipango yote ya kiuchumi na utekelezaji ikisimamiwa kwa haki, ukweli na uadilifu mkubwa. Sisi sote wa Tanzania tutamani kuona Tanzania na dunia ambamo maskini na wasionacho wanaishi kwa furaha na amani, na matajiri na hao wanaoitwa wenye nacho wanaenenda kwa uadilifu na haki. Hilo lilikuwa la tano. La nne ni jamii ya kisiasa. Jamii ya kisiasa. Siasa ni mfumo sahihi wa mahusiano ya binadamu. Sisi sote wanasiasa tupo hapa kwa sababu ya kisiasa. Tumekaa kisiasa, uhusiano wetu umekaa kisiasa. Sasa mwanafalsafa mmoja anaitwa Aristotle anasema Ukisema hutaki siasa, unamaanisha hutaki watu, yaani hutaki kuishi na watu, unataka kuishi kama kisiwa. Na ukisema viongozi wa dini wasihubiri siasa, wasiseme mambo ya siasa, wasijihusishe na siasa, unawaambia viongozi wa dini wasiongee na watu ambao ni political beings, yaani watu ambao kiasili ni viumbe wa kisiasa, lazima wajihusishe na hayo mambo. Yaani huyo anaitwa mwananchi ni huyo huyo anaitwa muumini. Yaani hapa ukitoka huko nje ukaitwa mwananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, una wajibu na haki ya kupiga kura. Huyo huyo anayetoka huko anakuja hapa anasikiliza mahubiri, anaambiwa akaishi kwa uadilifu na kweli kwa padri kanisani, akaambiwa alee dhamiri yake iwe vema, aheshimu watu, aheshimu utu wa watu, ashiriki katika masuala ya kijamii. Jamii sisi sote tuheshimu. Kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 18, 19 na ibara ya 20, viongozi wa dini wanayo haki na uhuru wa kufundisha juu ya umuhimu wa matendo mema yanayotakiwa katika mchakato wa kuwapata viongozi wao wa kiserikali kadiri ya sheria walizojiwekea. Hiyo katiba ya Tanzania inawapa uhuru viongozi wa dini, na si viongozi wa dini tu, maanake ni watu wa dini ambao ni wananchi pia, kwa sababu hao ndio viongozi, hao ndio waongozwa, na nchi ipo kwa ajili yao, na yote yanatendwa kwa ajili yao. Sasa leo tumekusanyika mahali hapa, tunajiandaa na uchaguzi, tunakumbushana ili sisi sote katika nafsi zetu tuone kwamba tunaongozwa na dhamiri na roho safi katika shughuli zote za uchaguzi. Sisi sote tukemee vitendo vyote ambavyo vinakiuka ukweli, haki, maadili ya uchaguzi na uadilifu, utu wa watu. Utu wa watu tuheshimu. Tukemee vitu vinavyokiuka maadili ya uchaguzi. Zipo kanuni zinazoongoza uchaguzi, zipo kanuni zinazoongoza mambo yote ya shughuli hizi za kipindi hiki. Kama zinavunjwa, manake tunao wajibu wa kukemea kwa sauti moja, tuwe committed kwa ajili ya hilo. Sote tutamani kuona tunachagua viongozi ambao watazingatia misingi ya haki, ukweli, uhuru na uaminifu. Tumezitaja hapo kabla kwamba ni tunu za jamii: ukweli, haki, uaminifu na uhuru. Tunapokwenda kufanya hivyo, tuzingatie hayo pia. La tano ni jumuiya ya kimataifa. Tanzania sio nchi pekee, yani sio nchi pekee duniani, sio kisiwa Tanzania. Yaani Tanzania inahesabika kati ya mataifa mengi duniani. Sasa mataifa haya yanapaswa kuishi kwa amani kama tulivyoungana na mataifa jirani, kama Hajamuumba mtu alihakikisha kwamba kwanza mazingira yako sawa, ndiyo akamuumba mtu ili mtu huyu asipate shida. Na Mungu aliona mambo yale kwamba ni mazuri. Tujiulize leo, mazingira yetu yanasemaje? Tukitoka huko barabarani tunaweza kuona mambo kadha kadha. Hatujaribu mazingira kwa sababu ya kuokoa pesa. Kuna wengine tumechimbua chimbua tu, tunachimbua tunaacha mashimo, wengine wanakufa humo, wanyama wanakufa humo, mimea inapotea. Tunachimba nini, sijui huko gesi, sijui makaa. Tunaomba nini? Tunamaanisha nini? Tunaiombea nini jamii ya leo na ya kesho? Tunaombea nini watoto wetu? Leo tunapofunga na kusali kwa ajili ya uchaguzi, tunamwambia na tunamwahidi nini Mungu kwa habari ya mazingira? Yaani kila mtu kwa maana kuna watu tukitenda, tunaweza kusema leo Mungu, mazingira pengine tumeharibu kazi ya Mungu. Sasa tunapokwenda katika shughuli hizo tulikumbuke na hilo kwamba wale tutakaowachagua wawe ni watu watakaoheshimu mazingira, wakumbuke mazingira ni kazi ya Mungu na haya ni wajibu wetu sisi wenyewe. Na la saba na la mwisho, tukahamasishe amani, promoting peace, amani. Sasa wengine wanasema kuhamasisha amani maana yake tusikemee uovu. Kuhamasisha amani sio kutokukemea uovu. Kama waovu hawataki kukemewa, ndio wanaoharibu amani. Hatupaswi kuogopa, tukemee uovu ili amani istawi. Tusiache maovu yanatendeka na kuyashangilia. Wakati mwingine maovu yanatendwa katika jamii zetu humu, yaani hapa jirani kumetendwa ovu, watu wanasema tukikemea hii patokea machafuko, kwa hivi tusikemee, hii tuiache. Wengine wanashuhudia maovu yanatendwa machoni pao, hawakemei, wanasema wanahamasisha amani. Tunatenda na kushiriki dhambi kwa sababu ya kutokemea maovu, kwa sababu ya hofu hatukemei amani. Tusiogope, kama Bwana wetu Yesu Kristo anavyotuambia amani iwe kwenu, anatukumbusha tena tusiogope. Kama haki inavunjwa, hiyo haki inayovunjwa inavunja amani pia. Tunapaswa kukemea kwa ajili ya kukemea uovu ni sehemu ya kuhamasisha amani. Tunapomaliza mfungo huu, tutoke tukiwa mabalozi wa amani, si katika uchaguzi huu, bali si katika uchaguzi huu mkuu tu. Yaani tusimalize leo kuwa mabalozi wa amani katika uchaguzi huu mkuu tu, maana nafikiri tunapaswa tu kupita uchaguzi tu amani, tukishamaliza uchaguzi amani basi tayari imeshakamilika, bali nyakati zote zijazo. Amani ni tunda la haki na haki ni tunda la wajibu. Amani ni tunda la haki na haki ni tunda la wajibu. Kama mmoja kati yetu katika jamii yetu Tanzania nzima na kila mmoja katika nafsi yake hatimizi wajibu wake, tayari sehemu fulani ya haki haitekelezeki. Kama huendi kupiga kura, kama kushiriki shughuli za uchaguzi, hujatimiza wajibu zako, kwa hivi kuna mahali umevunja haki. Kwa namna hiyo, wewe ni mtu wa kwanza unayeshiriki kuvunja amani. Sasa kila atakayetimiza wajibu wake